Yeah. Kwa mara nyingine tena msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, leo kama kawaida ninaendelea kuinasa simulizi yetu ambayo tunatembea nayo kwa sasa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea, na mimi nikiwa ni Kaniban Ahmad ambaye ninakuingizia voka na sauti ya mamlaka katika simulizi yetu safi kabisa ya Mzimu Uliorejea. Naam, hii ni sehemu ya 9 baada ya kusikiliza sehemu ya 8. Tuliishia pale ambapo Mwamba alikuwa ametoka kwa binti Maimuna akielekea direct kwa Sharfia. Moja kwa moja Zuberi Musa Maruma anatupeleka kwa Sharfia. Wakati Sharfia akiendelea kutetemeka, ghafla akasikia tena upepo ule wa kimaajabu. Ghafla akahisi tena kama kuna mtu nyuma yake. Ila anageukwa akapigwa kofi lililomfanya apepesuke na kutaka kudondoka. Ila akastaajabu zaidi baada ya kuzuiwa na kitu asichokiona. JB alimzuia kwa nyuma na ghafla akatoweka na kumvaa binti yule. Ghafla Sharfia akajihisi kujiamini kupita kiasi. Akiwa na hasira, ghadhabu na chuki. "Vaa nguo zako!" Akanong'onezwa na sauti aliyoitambua fika, sauti ya bosi wake wa zamani JB. Akabaki ameduaa. "Vaa nguo zako!" Sauti ile ikamkemea. Sharfia akazimia nguo zake na kuanza kuzivaa haraka haraka. Tayari moyo ulianza kuwa mgumu na wenye hasira na kujiamini kila dakika iliyogonga na kupotea. "Kaa pembeni ya mlango." Akaitii sauti ile na kusogelea mlango ule. Moyoni alijishangaa kutokuwa na uoga hata kidogo. Majambazi wale wakaufungua mlango kwa kutumia funguo malaya walizokuwa nazo. Wa kwanza kuingiza kichwa akaanza kukimwagia kitanda risasi. Alishtushwa akipaishwa kwa teke na binti yule, bastora ikamtoka mkononi. Wale wawili waliobakia wakamwelekezea binti yule bastora zao. "Nyosha mikono juu," wakatoa amri. Sharfia akatoa kicheko, tena cheko la kejeli na dharau ndani yake. "Nyinyi mmeambiwa na besi wenu Chaka mnichakaze na siku niweka chini ya ulinzi. Ha!" Watu wale wakataharuki na kubumbua na bumbuazi la ajabu. Kitendo cha kubumbua kosa lilikuwa limefanyika. Sharfia alijirusha mzima mzima kwa mateke aina ya tic-tac. Bastola zao ziliwaponyoka majambazi wale, huku wakiwa bado wamepigwa na butwa kwa kutotegemea yale yaliyotokea, hata baadhi wakiachia matusi ya nguoni na kujaribu kuziangalia silaha zao zilipodondokea. Wazee, JB mzimu uliorejea anafanya yake huko wazee, mtaalamu huyo kabisa. Jamaa yule aliyekuwa amenata kwa sekunde kadhaa aliamka kwa spidi na kumfuata binti yule. Sharfia akautumia mwanya huo kuwarukia mateke mawili ya double, yani double kick, yakawapeleka vijana wale wawili chini, wakawa wanagaagaa kwa maumivu makali sana. Sharfia akakaa kimapigano zaidi huku akimwangalia yule jamaa aliyesalia. Na jamaa yule aliyekuwa amenata kwa sekunde kadhaa aliamka kwa spidi na kumfuata binti huyo. Lakini Sharfia aishamwona. Jamaa yule alipomfikia akaruka teke. Sharfia akabonyea kidogo chini. Teke lile likapiga hewani. Kijana yule akakosa muhimili kwa ghafla. Sharfia akampiga mtama wa raundi. Kijana yule akasambaratika chini kabisa. Vijana wote watatu wakawa chini wakigagaa kwa maumivu makali, wasielewe ni nani aliyewatandika. Pindi mpewapo kazi ni lazima mjue mnakuja kupambana na mtu wa namna gani. Sio kwa kuwa mmesikia hela mnakubali kirahisi rahisi. Wakati binti yule akiendelea kuongea, ghafla simu ya mmoja wa majambazi wale ikaita. Ile yule jamaa anataka kuipokea. Sharfia akaruka hatua moja na kumfikia.
Kisha akamkanyaga mguu. Maumivu aliyokumbana nayo kijana yule hayakuwa ya mfano, hata akaachilia yowe la nguvu. Sharafia akamsachi na kuitoa simu ile. Wazee, JB anafanya wanawake wanaruka samasoti wazee. Hatari sana. Bosi ndio jina lililosomeka kwenye kioo cha simu ile. Binti yule akabonyeza okay, sambamba na kuweka loudspeaker. Nipe ripoti, mmefikia wapi? Upande wa pili ukahoji. Sharafia akacheka kicheko hafifu, kicheko cha kejeli. Wajakazi wako wapo chini ya ulinzi wangu, ndio nawaza ni waue au ni wasamehe. Tatizo hawapo katika listi yangu, hata nawe Chaka achana na mimi kusalimisha uhai wako. Ukiendelea tusilaumiane, mimi sio level zenu. Sawa? Wazee. Yaani sasa hivi JB kaamua kumtisha Chaka kwa njia ya kupitia Sharafia. Hatari sana. Akasonya na kukata simu. Vijana wale miili yao ilitetemeka. Walihisi kuvuliwa nguo na kuachwa uchi. Walikuwa ni majambazi waliokomaa, walioliasili jeshi. Leo mtoto wa kike atape mbele ya macho yao? Hapana, hawakukubali, na kama wote waliambiana wakajinyanyua na kumzunguka tena dada yule. Wote mpo chini ya ulinzi, nyosheni mikono juu. Wakashtuliwa na sauti kavu, sauti yenye amri. Walipogeuka wakakutana na midomo miwili ya mitutu ya bunduki. Naam, alikuwa ni Inspector Nordin, mwanaume wa kazi ndani ya sare zake za jeshi, pembeni yake akiwepo JB akiwa na t-shirt yake ya jeshi na suruali ya jeans. Mkijaribu kufanya ujanja wowote sitosita kuwamiminia risasi. JB akawapiga mikwara. Binti yule aliyeweka kati Sharafia ghafla alijihisi kichwa kikimzunguka, ule upepo kama wa feni ukawa ukimpuliza. Nafsi ya JB ikatoka katika mwili ule kwa njia ya upepo. Sharafia akajishangaa kuwa mchovu mchovu. Akapeleka mkono wake katika paji la uso wake, jasho lilitapakaa. Ni nini kinaendelea hapa? Akajiwazia pasina kupata majibu. Akajaribu kuvuta kumbukumbu. Kumbukumbu zake za mwisho ni pale alipokuwa akihisi kuna mtu nyuma yake, ila alipogeuka hakuona kitu na akala kofi la shavu. Pia akakumbuka vishindo alivyovisikia na sauti ile iliyomtesa katika masikio yake, sauti kama ya bosi wake. Akakumbuka alipiga simu polisi pale watu wale walipogonga mlango wake kwa nguvu. Halafu nini? Akakumbuka tena. Akakumbuka kipigo alichowapa watu wale, kwani ni wazi hakuwa yeye bali ni ule mzimu wa JB, mzimu uliorejea. JB ambaye sasa kwa nafsi nyingine alikuwa mbele yao kama afisa wa polisi mwenye weledi na kazi yake. Majamaa wale hawakuwa na ujanja tena zaidi ya kukusalimu amri. Inspekta Nurdin akawapiga pingu wote akiwemo na Sharafia aliyekuwa akimsaka kwa kukiuka kwake maagizo ya kuripoti taarifa zile. Wakati wakiwa ndani ya gari, furaha imetawala baada ya kufanikiwa kuichukua ile mifupa bila matatizo yoyote. Ghafla Komando Chaka akapata wazo. Wazo la kujua kazi aliyowapa watu wake imefikia wapi. Akapeleka macho yake katika saa yake ya mkononi. Ilikuwa ni saa 5 za usiku kasoro. Akachukua simu yake na kubonyeza tarakimu kadhaa. Akaweka masikioni mwake, simu ikaita. Baada ya dakika chache ikapokelewa. Chaka akahoji kwa kujiamini. Nipe ripoti, mmefikia wapi? Tofauti na mategemeo yake akapokelewa na sauti nyororo ya kike, sauti iliyoongea kwa tambo sana. Vijakazi wako wapo chini ya ulinzi wangu. Chaka akaduaa. Binti akaendelea. Ndio nawaza hapa, ni waue au ni wasamehe? Tatizo hawapo katika orodha yangu. Hata na wewe Chaka, achana na mimi. Chaka akashtuka kwa kuitwa jina lake. Kanijuaje jina? Au hao vijana washatoboa siri? Hapana, si kwa vijana hawa, vijana aliowaamini kabisa.
Akaendelea kusikiliza tambo zile. Achana na mimi Chaka, kusalimisha uhai wako. Ukiendelea tusilaumiane, mimi si levo zenu nyinyi. Simu ikakatwa. Chaka alichoka. Ni nini mheshimiwa? Kamishna akamhoji Chaka huku akiwa na hamu kubwa ya kujua kinachojiri. We acha tu, akajibu Chaka akionyesha kuchoka na kukata tamaa. Kamishna akabaki anamwangalia Chaka kwa mshangao. Tena kushangaa haswa. Vijana wangu wameshindwa kazi na mwanamke wako. Nini? Kamishna akahoji kwa taharuki kubwa. Ndiyo. Nimepiga simu ya jamaa yangu, matokeo yake kapokea binti na kusema vijana wale wapo chini ya ulinzi wake na anawaza kuwaua au awaache kwa kuwa hawapo katika orodha yake, nami niache kumfuatilia kama anatamani kuendelea kuishi. Sharifia ndiye kasema maneno hayo. Martin akaingilia katika kati na swali lenye mzigo wa taharuki. Ndiyo hivyo. Hebu niambie Martin, huyu binti alishapitiaga jeshi au kambi yoyote ya mapigano mpaka hawezi kuwaweka chini ya ulinzi wanajeshi watatu tena wenye silaha? Hapana, haiwezekani. Watakuwa wamekosea njia, si kwa Sharifia animjuaye mimi. Yule hata mimi naweza kumuua. Martin akaongea kwa dharau. Ghafla simu ya kamishna ikaita. Akatoa na kuipokea. Hello? Mheshimiwa, nimefanikiwa kumkamata yule binti ambaye ni mwandishi wa habari baada ya kunipigia simu na kuniambia amevamiwa na majambazi, na tulipofikia kwake tukamkuta kweli amewekwa kati na vijana watatu ambao nao tupo nao. Kamishna akazidi kushtuka. Mmemkuta binti ndiyo kawekwa chini ya ulinzi au yeye kawekwa chini ya ulinzi? Kamishna akahoji. Mheshimiwa, tumemkuta binti kawekwa chini ya ulinzi. Aka wote walishtuka. Binti tena ndo kawekwa chini ya ulinzi? Mbona mauzauza? Ama kweli mzimu uliorejea umeamua kuwachezea akili. Sasa aliyepiga simu ni nani ikiwa binti ndiyo aliyewekwa chini ya ulinzi? Ndiyo swali la kujiuliza hilo bosi. Lakini hakijaribika kitu. Huyo binti bado yupo kwenye mikono yetu, lazima atangulie. Na vipi kuhusu yule mtu JB? Maana kwa sasa ndiyo kikwazo kwangu. Kamishna aliongea akimwangalia Chaka usoni. Chaka hakujibu kitu, akatoa simu yake na kubonyeza tarakimu kadhaa. Simu ikaita na kupokelewa. Okay, nipe ripoti kamanda, mmefikia wapi? Tumefanikiwa kuingia kwenye uzio wa nyumba yake, hatujamkuta. Nyumba nzima haina mtu. Mlifika saa ngapi hapo? Toka saa 10 tumeweka patrol eneo lote. Good. Vizuri sana. Msiondoke hapo mpaka niwajulishe. Okay, sawa boss. Chaka akakata simu. Ndiyo kama mlivyosikia, jamaa hajarudi nyumbani leo. Hebu subiri. Kamishna akaongea na kuitoa radio call yake, akabonyeza tarakimu kadhaa na kusikiliza baadhi ya sekunde chache ikapokelewa. Hello? Upo hapo na huyo JB? Kamishna akahoji. Ndiyo, over. Okay, wapelekeni hao watuhumiwa selo, nyinyi mkapumzike, kesho saa 1 mripoti. Sawa mkuu. Nurdin akajibu na kukata radio call yake ile. Safi sana. Kumbe alikuwa na huyo mpozi. Na sasa ana dakika kadhaa za kuiona dunia. Chaka akamalizia na safari yao ikaendelea. Ilikuwa ni saa 7 za usiku hivi. Mida ile ya saa 7 za usiku, gari ya polisi ilichanja mbuga mpaka kituoni. Wakashushwa watuhumiwa wale na kusiwekwa rumande, na yule dada akiwekwa sehemu yake. Baada ya tukio lile, JB na Nurdin wakaingia ndani ya gari lao kwa safari ya kuelekea nyumbani kupumzika. Nishushie hapa, JB akaomba. Nurdin akashtuka. Wapi tena kamanda, usiku huu? Nimesema nishushie hapa, mbona hunisikii? JB akaongea kwa ukali akiwa tayari kaishika lock ya mlango wa gari ile. Ikamlazimu Nurdin asimamishe gari na JB akashuka. Wasiwasi ukamtawala kachero yule. Haruka zake za upelelezi zikamsukuma kumchunguza mtu yule. Na mara nyingi tangu kuwasili kwake pale kituoni alishazitilia shaka nyendo zake. Baada ya kuliondoa gari kwa hatua kadhaa na kupotea machoni mwa JB, akalisimamisha gari lile na kushuka kwa mwendo wa haraka na umakini wa hali ya juu, akaanza kurudi kule alipomwacha JB.
Naye JB tangu akiwa ndani ya gari ile alishaitambua hatari iliyokuwa nyumbani kwake, uwepo majambazi waliokuwa wakimsubiri. Aliutambua moyoni, kisha alicheka kwa dharau na kuwasikitikia binadamu wale. Alijua angeenda lazima angezua utata pale ambapo angeificha sura yake ikaonekana tu kwa Nurudini. Alijua lazima Nurudini angelazimishwa ataje mahali alipo. Ingekuwa mshangao kwake kwa kuwa si alikuwa naye, lazima alama ya ulizo ingemtawala. Ndipo aliamua kushuka njiani, na wakati akiwaza kutoweka ujio wa kurejea kwa Nurdin ukambadilisha mawazo yake. Akaamua kutumia hali ya ubinadamu akimpoteza Nurdin Maboya. Nurdin akiwa na uhakika kuwa hajashtukiwa, akiwa akimfuatilia JB, JB naye akiwa akielekea uelekeo wa nyumbani kwa mpenzi wake Maimuna. Nurdin alikuwa haujui uhusiano uliokuwepo kati ya Maimuna na JB. Alishangazwa kumwona JB anaelekea huko. JB alipofika akauparamia ukuta na kuingia ndani. Hakutaka kupitia getini kukwepa walinzi. Vivyo hivyo na Nurdin naye akajirusha kwa uangalifu. JB alipofika mlangoni alitoa ufunguo na kuuchomeka katika mlango ule na kufungua. Akaingia na kuufunga kwa ndani. Vivyo hivyo Nurdin naye akachomeka ufunguo wake wa kuingia. Kwa bahati nzuri JB alimkuta mpenzi wake bado hajalala. Akamkaribisha kwa kumkumbatia. Vipi mpenzi, mmefanikiwa katika operesheni yenu? Ndiyo mpenzi. Tumewatia nguvuni hao majambazi na sasa wapo kituoni. Tumepewa muda tupumzike ili kesho tudamke kazini. Da, mpenzi, kwa hiyo mmeondoka pamoja na Nurdin na umemwagaje asije akakutilia shaka my hubby. Ha, atajua mwenyewe, tuendelee na yetu. Ghafla milio mitatu tofauti tofauti ikaanza kusikika katika chumba kile. Nurdin akacheka na kuondoka zake. Da, yaani mtu kaja juzi tu tayari kashajipakulia mtoto nami nazidi kubung'aa. Hey, wazee hatari sana. Akawaza Nurdin huku akiruka ukuta ule na kutokomea kwenye gari. Aliwasha na kuondoka zake. Dakika 15 alikuwa mbele ya lango la jumba lake akipiga honi. Tayari majambazi walikuwa eneo lile, wa nje wakawasha ishara, wa ndani lengo likafunguliwa na walinzi. Nurdin akaingiza gari lake ndani akaelekea mpaka parking. Akashuka na kuingiza funguo zake
Sweetie, SMS for you.
na kuingiza ndani. Akafungua mlango wa chumbani na kuzama ndani. Kabla hajashtukizwa na teke lililompelekea chini, kabla hajanyanyuka akatazamana na mitutu si chini ya 7. Watu weusi ti wenye sura za kutisha waliojazia vifua vyao walikuwa mbele ya macho yake. Sura zile hazikuwa za Tanzania mzee. JB yuko wapi? Akashtuliwa na sauti kali, sauti ya amri toka kwa mmoja wa mabedui wale, na kabla hajajibu kitako cha bunduki kikatua kichwani kwake. Maumivu makali yakasambaa kwenye mwili wote, kichwa kikapasuka na damu zikaanza kutiririka. Maswali yakazaliwa katika kichwa chake. Wale ni akina nani? Wameingiaje? Au wameingilia wapi? Kwa nini wanamuhitaji JB? Na walijuaje kuwa anaishi naye? Maswali yale yaliyotiririka katika kichwa chake hakuyapatia majibu zaidi ya kumfanya awe na butwaa. Butwaa lililokatishwa na kipigo kingine cha ngumi iliyojaa na yenye ujazo ikatoka katika paji lake la uso. Nurdin alihisi ni chuma kapigwa. Macho yaliona ni mkono, lakini akili ilikataa kuwa si mkono ule. JB yuko wapi? Swali lile likarudiwa, ila inspekta yule hakuwa tayari kusema. Akawa mkaidi. Mvua ya kipigo ikamshukia. Nurdin alilia kama mtoto mdogo. Wakati tunarudi yeye alishukia njiani, sijui alielekea wapi. Nurdin akajitetea. Unaishi naye hapa au hauishi naye hapa? Naishi naye hapa. Iweje ashuke na asikwambia anapoelekea? Tutakukata kiungo kimoja baada ya kingine mpaka useme. Jamaa yule alionekana ndiyo kiongozi wao.
Akakishika kisu chake katika kidole cha mwisho, kidole cha mguu kikadondoka chini. Nurdin akaachia yowe. Jamaa yule akachukua chumvi na kunyunyiza pale kwenye jeraha palipotoka kidole kile. Hakuishia hapo, la, akachukua spirit na kunyunyizia katika kidonda kile. Nurdin akaachia yowe. Nitasema jamani, na nitawapeleka, Nurdin aliongea huku machozi yakimtiririka kama bomba la mvua. Sisi ni makatili na tuna roho mbaya zaidi ya ufikiriavyo, akajigamba jamaa mwingine huku akitafuna kile kidole cha Nurdin alichokikata, akikichovya kwenye chumvi, damu mbichi zikichuruzika kwenye mdomo wake. Si chini ya miaka 20 sasa yupo jeshini. Alishakutana na watu makatili, wajeuri na wenye roho mbaya kupindukia, ila hawa walioko mbele yake walikuwa funga kazi. Hakuwahi kuona au kufikiria kukutana na watu wenye roho mbaya kama hawa, kuanzia sura zao, macho yao, sauti zao na hata vitendo vyao. Hawa si Watanzania, ni wauaji wa kukodishwa hawa, akajiwazia. Kumbukumbu za mauaji ya kutisha, watu wakichomwa visu ikamjia. Bila shaka wahusika ni hawa, akajihakikishia. Lakini kwa nini wamtaki JB? Swali hilo ndilo lililomuumiza kichwa. Akajizoazoa na kujinyanyua. Tutaingia garini kwako na tutatokea getini, usilete alama yoyote ya ujuaji ukasababisha kupoteza maisha na kula nyama za watu wasio na hatia. Tafadhali, umakini wahitajika, tunataka uwe makini. Nurdin akatingisha kichwa kuafiki. Wakaingia ndani ya gari. Nurdin akaliondoa gari taratibu sana. Alipofika getini, walinzi tayari walishafungua mlango, kwani bosi wao kutoka usiku ilikuwa ni kawaida kutokana na kufuatilia kesi mbalimbali, hivyo hawakushangaa swala hilo. Baada ya kusikia honi, walifungua geti. Nurdin akapita na kuelekea uelekeo wa nyumbani kwa Maimuna. Alimhurumia kijana yule, lakini hakuwa na jinsi ili kuokoa maisha yake kwa makatili wale ni kufanya vile. Ilikuwa tayari ni saa 9 za usiku. Naam, naomba leo tuishie hapa sehemu ya 9, tukutane sehemu ya 10 ya simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Mimi ni Kaniban Ahmad, lakini pia mwandishi wako akiwa ni Zuberi Musa Maruma. Lakini nitataka nikuache na swali ni je, unahisi watafanikiwa kummaliza JB? Je, walivyoteleza kwa bwana Nurdin ndivyo watakavyoteleza kwa JB? Au JB atawapa kipigo? Maana mambo ni shida, anapiga mateke kinyama yani. Na shusha komenti yako hapo nione wewe unafikiria nini kuhusu hilo, kwamba je, watamuweza JB? Alafu kisha shusha hapo, sisi tutakuletea sehemu ya 10 ili tuone nini kitaendelea, si ndio? Asante na cha. Kitu kingine nataka nikugusieni, humu kuna mpaka FBI. Hello. Hii Zuberi ana sifa mpaka FBI kutoka India. No, eti India, kutoka Marekani. Tari sana kijana na. Haya bana, tukutane sehemu ya 10, mimi nisikuchoshe. Endelea kuburudika.